Ruangwa tumefika hatua mzuri kama ambavyo hali ya michezo nchini imekuwa nzuri sasa hivi. Tumeona ligi yetu iko mbali duniani, tuko namba 54, Afrika timu ya 4, Tanzania ni ya 4, Afrika Mashariki ya kwanza, SADC ya kwanza, Tanzania. Sasa na sisi Ruangwa tumeingia kwenye Premier. Nataka niwaambie tusikubali hata mwaka mmoja timu yetu ikashuka daraja. Madhara ya kushuka daraja kwa timu usikubali yaingie Ruangwa. Mtakuja kunikumbuka. Michezo na hii timu ya daraja, timu ligi kuu ina mchango mkubwa kwenye hamasa tulionayo Ruangwa. Ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya Ruangwa. Ikishuka hii hakutakuwa na hamasa hapo. Huwezi kutembea kifua mbele. Leo Namungo anatembea kifua mbele. Yanga anakuja hapa, Costa anakuja hapa, Simba anakuja hapa, Azam anakuja hapa, Singida Big Star anakuja hapa, Pamba ya Mwanza inakuja hapa, timu ya kutoka Chunya inakuja hapa, Mashujaa Kigoma inakuja hapa, Kagera Sugar kutoka Kagera inakuja hapa. Hawa watu wanapokuja hapa wanaongeza kitu, thamani ya Ruangwa, wanaiongezea thamani ya Ruangwa. Hata kama wanakuja leo wanaondoka kesho, thamani ya Ruangwa inabaki iko juu. Nataka niwaambie leo hii wana Ruangwa tunaungwa mkono na watu wa Nachingwea, tunaungwa mkono na watu wa Lindi mjini, wanakodi mabasi wanakuja kushangilia timu yetu, wanakodi mabasi hawa Chiola juzi wamekuja na mabasi mawili, basi kubwa moja hapa. Mpiruka amekuja na mabasi mawili. Nyie hamshangai, nyie hatujiulizi tu wana Ruangwa, kwani wanatamani kuwa na timu ya ligi kuu kule Nachingwea? Twende tukajiulize, lakini majibu yawe ni kwamba Namungo isishuke daraja. Tuichangie hii timu. Kuifanya timu kuwa ligi kuu gharama ni kubwa. Kwa tunahitaji timu hii tuichangie kwa udi na uvumba, tuwe ibaki ligi kuu. Ikibaki ligi kuu ina faida zake, huwezi kuiona haraka haraka. Ikiondoka ndio utajua. Uliza watu wa Mtwara na timu yao Ndanda leo wanasema nini? Kila vikao vikaa havikaliki. Hakuna masuluhisho. Na wameshindwa kuifanya ile irudi tena. Ikishuka kurudi ni ngumu. Lindi imeshuka Kariakoo mpaka leo tunahangaika Lindi mjini. Mwisho juzi imekuja timu hata haieleweki. Bado haijaeleweka. Mtu katoa na timu yako kwa amenunua yeye ya kwake ameleta Lindi. Wana Lindi wanaiangalia wanaona kama si ya kwao. Namungo ni yetu, ameanzisha Mama Mpemba. Namungo ni timu yetu, ameianzisha Mama Mpemba na mmewe. Na ikaanza kucheza na vijana wetu wanaochimba chimba madini. Ile ni ya kwetu. Na sisi tunafurahi, tunaungwa mkono na wilaya ya Nachingwea, tunaungwa mkono na Liwale, watu wa Miluwi wanakuja kuangalia mechi. Hata juzi mechi ya saa 3 usiku mpaka saa 5 watu wa Chiola walikuwa hapa saa 5 usiku. Watu wa Mpiruka walikuwa hapa mpaka saa 5 usiku. Je, muone mapenzi haya? Hamjiulizi kwa nini?